Kwanza ukishakuwa kazi jua ina hatua nyingi sana, mfano hizi kazi za utangazaji.
Yes.
Kuna hatua ya kwanza ya kujitafuta, hapo utafanya kila kitu.
Okay.
Alafu hatua ya pili kujipata, hapa inabidi yaani uwe makini.
Yes.
Alafu hatua ya tatu kuaminika.
Yeah.
Sasa hapa inabidi sasa hapa unatakiwa sasa ukishaaminika usiwaangushe na kuamini.
Very sure.
Kwa hiyo kujitafuta, kujipata na kuaminika.
Yeah.
Sasa mimi nishavuka huko kwenye segment ya kwanza ya kujitafuta, nishavuka kwenye kujipata.
Yes.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu na mashabiki wote na wadau wote wamenipokea vizuri, nishajipata. Sasa nipo kwenye hatua ya tatu ya kuaminika.
Yeah.
Jambo nzuri. Sasa kuaminika, haupaswi kufanya kila kitu.
Yeah.
Jambo nzuri, unapaswa ufanye kitu ambacho hakitaondoa uaminifu baina wewe na wale ambao walikuamini.
Yeah. Na ambao wanakutazama, very sure.
Shamba mzuri.
Yes.
Kwa mimi katika masuala ya usajili kama umeangalia, sikujikita sana katika masuala ya usajili.
Yeah. Kabisa.
Basi ukiona mpaka nitalizungumzia jambo basi ujue hilo nina uhakika nalo.
Yes.
Ndio maana nilizungumzia jambo la Faisal wakati yupo Yanga, anatoka Yanga mpaka anakwenda Azam.
Ndio anakwenda Azam FC.
Pia nilizungumzia swala la Faisal huyo huyo kwamba hawezi kuondoka wapi, hawezi kuondoka Azam.
Yes. So that.
Nakumbuka vizuri Kwa mimi kuna vitu nikiviona huwaga na nitasema kwa kuthibitisha ama nitasema kwa kukanusha, lakini mpaka niwe na uhakika na hicho chanzo, najua kwamba hakitoniangusha.
Yes. Yeah. Very sure.
Sitaki kuwa na kauli mbili.
Yeah.
Saa 7 nasema done deal, kama watu wenye deal la Faisal, kila mtu saa 7 Faisal na Simba done deal, kila mtu.
Done deal.
Baadaye update imeshindikana, kutoka done deal mpaka
Saa 1 jioni imeshindikana. Imeshindikana.
Sitaki kuwa mtu wa namna hiyo.
Ndio.
Napenda niseme kitu ambacho kinakuwa kina uhakika.
Okay.
Basi hata kama sio 100%, basi 90%.
Yeah. Yes.
10 ndio tunamwachia Mungu.
Yes.
Maana kusema kumwachia Mungu, maana 10 mipango tuseme, maana tusimwachie Mungu. Mipango labda unajua mpango wa Mungu na kwa ina maana yake. Lakini sitaki kurukaruka na kila habari itakuja kukuharibia.
Sawa. Sawa.
Lakini hiyo habari pia hata kama imetoka, nina uwezo pia kuipata kwa namna ambavyo sasa, mfano ukisikia maana za ndani, maana yake sio lazima uwe wa kwanza kutoa habari.
Kabisa.
Umeshafahamu mzuri?
Yeah.
Unaweza ukawa mwisho, lakini kuna vitu watu wakawa wanataka kuvijua ambao wengine hawajavijua.
Kabisa.
Mfano kama leo hii mtu atasema labda Depu ametua Yanga, si ndio? Sasa mimi za ndani nataka nitafahamisha watu ilikuwaje Yanga ambao akampata wewe Depu.
Yes.
Yaani ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu ulikuwaje?
Umeona maana za ndani hizo?
Yes.
Kwa kuna kutoa taarifa na kuwapa watu mambo ambayo yamefichikana. Na mimi kwa lugha
Kwa lugha nyepesi unaweza kusema wewe unatoa zile small small details, yani taarifa ndogo ndogo.
ndani kabisa, yani mfano Pacome aigomea Yanga. Kwa nini kaigomea Yanga?
Kwa nini ameigomea Young Africans?
Kwa hiyo unaweza ukasema tu bali Pacome amegoma huko, lakini bado hujawapa watu kitu kilichoshiba.
Yes.
Sasa mimi nakuja kukuambia kwamba Pacome kwa nini ameigomea?
Yanga.
Umefahamu vizuri hapo?
Vizuri.
Ndio maana ya za ndani.
Okay.
Ndio mimi sina haraka na habari. Yaani habari yangu hata ikitoka, hata itoke hii bala Conte aondoka Yanga, si imetoka hiyo habari, si ndio? Labda agoma kwenda Singida. Sasa mimi sina haja ya kuitoa kwa haraka, ila nina uwezo wa kuitafuta sasa, kwa nini amegoma kwenda Singida? Ndio watu wanataka kusikia hivyo vitu.
Yeah.
Ndio naambia kuna behind the scene, nyuma ya kamera, sio kilichopo mbele. Mbele movie ushaiona tayari, lakini nyuma ile movie mpaka ile sehemu mtu labda kapiga beki, alipigaje beki?
Yes.
Kumbe sio, kumbe pale sio yeye bwana, kumbe aliye kwa mtu pale Afrika kapachikwa tu. Umeona vizuri vitu kama hivyo? Ndio maana ya za ndani, ndio maana mimi huwaga sina haraka.
Yes.
Kwa hiyo katika hili masuala ya usajili, ukiangalia vitu vingi sana wa usajili, hata kwenye page yangu ukipita, hata kwenye kipindi huwa sisemi wala sithibitishi mpaka kitu nione hakika nacho, na hata kikitoka pia na uwezo wa kufuatilia nikataka kujua ilikuwaje mpaka mtu kapatikana.
Yeah. Yes.
Mfano kama Depu anatoka Ulaya. Sasa kutoka Ulaya kuja Afrika, bila kufuatilia huyu mtu yani kashaishika vipi mpaka anatoka Ulaya na anakuja.
Yeah. Africa.
Sasa watu wengi hawajui, wanasema oh Ulaya sio nini, iko hivi. Sasa tuwape za ndani sasa.
Yeah.
Hizi nchi za Ulaya hizi za chini chini hizi, kuna yani unaweza ukalipwa dola 10,000 lakini ikawa na vitu vingi sana.
Okay.
Alafu ukaja huko Afrika dola 10,000 yako ikawa yaani ya vitu vingi, yani ikawa ni yenyewe imeshiba.
Yenyewe, yeah.
Kwa kuna vitu viwili. Kuna kwa mtu anang'ang'ana umri. Umri wangu sasa labda kwa miaka 26. Hapa ninapocheza malengo yatakuwa ni yale, sio yale. Kwa target ni target labda ni pesa.
Yes.
Sengine kule hapo cheza Depu kule sengine analipa sengine dola 3,000.
Sio nzuri. Huku Yanga sengine ana uwezo kutaka mpaka dola 20,000 na akapata. Ushafahamu mzuri? Ambao ni nzima kabisa. Hata mfano deal la Mpanzu, mimi nikana mtu aliniambia ba Mpanzu kule Genk pesa ilikuwa nailipwa sawa ni kiasi fulani, lakini sasa ilikuwa ina vitu vingi, Na pia umri mtu anaangalia, lakini akija huku sawa kusema haya ndio akakata Ulaya, unaangana malengo na target pia.
Ina makato mengi.
Huku unaweza uka mind kusema dola 30,000 ambayo ikae ni yenyewe imeshiba yenyewe.
Okay.
Haina makando kando yoyote, yani imeshiba. Tekiomo jua hiyo.
Yes.
Kule Ulaya ukiambiwa 10,000 unajua tekiomo zinaweza kuondoka na 5,000.
5.
Nifahamu vizuri?
Yes.
Kwa sababu unaangalia nyakati na malengo. Je, umri wangu ulikopo nao? Hizo ndoto za kucheza huku kufika siku Manchester inawezekana? Jibu haliwezekani. Basi nenda sehemu ambayo unajua utaingiza pesa. Ndio maana watu wengi wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu wasishangae mtu kutoka Ulaya kuja hapa. Kuna vitu vingi, sababu mataifa bado ni madogo haya. Na watu sasa hivi hawachezei kwa ajili ya mapenzi wala kwa ajili ya kuonekana nimefika sehemu fulani. Watu sasa hivi wanachezea kwa ajili ya maslahi, pesa. Kwa akiona kuna sehemu pesa inapatikana, anarudi nyumbani. Trezeguet ule Mahmoud Trezeguet ule wa Misri ule. Ule kwa Ulaya, katoka Uturuki ule, karudi Al Ahly. Sababu anaangalia umri niko nao.
Yeah.
Sasa hivi pesa nikisema nibaki Ulaya, sitapata pesa ambayo sitapata thamani kama nitakayopata Al Ahly.
Very sure.
Sasa Ulaya kama bwana unalipwa dola 50,000.
Yeah.
Al Ahly huku ukamwambia mimi nataka dola 100,000. Wakakupa kwa sababu thamani yako ishakuwa, yani sio ndogo kwa Afrika, ni kubwa.
Yeah.
Ila kwa Ulaya ishabaki kuwa ndogo.
Kabisa.
Ziyech kaenda Wydad. Ben Yedder kavunja mkataba Uturuki, ameenda Wydad.
Yes.
Kwa sababu gani? Maslahi. Mtu sivyo anaangalia maslahi kwamba huku nabaki Uturuki, sasa nimebaki Uturuki. Lakini sangia mshahara wa dola 45,000 ananipa. Sio nzuri, lakini huku wamekubali kuingia dola 70,000. Unachagua ipi hapo?
Lazima uangalie wapi maslahi.
Kwa sababu watu wanaangalia sana maslahi, hawaangalii CV wala mapenzi, maslahi. Ndio maana watu wasishtushwe na sajili kama hizi. Mtu kutoka Ulaya kuja Afrika. Ulaya gani unaizungumzia?
Okay.
Ipo Ulaya nyingine, bora tu ubaki Afrika ndugu yangu.
Yeah.
Na
Kwa sasa inasemekana Young Africans kama vile hawana mpango wa kuendelea naye kwa maana ya kubaki pale klabuni, wako radhi wamtoe hata kwa mkopo nje ya klabu ya Yanga, lakini naye pia ilitokea Ulaya. Sajili hizi mara nyingi kama vile hazinufaishi Young Africans. Ilishai pia kutokea I think kwa mtu sabadi kama Bigirimana hivi kutoka Newcastle United ilipambwa namna hiyo, lakini hakufanya vyema ndani ya viunga vya Twiga na Jangwani. Hii haiwezi kuwa picha zile zile ambazo tumezizoea zitajirudia za kina Mkandala hizo hizo.
Lazima ina hofu cha kwanza.
Yes.
Kwa sababu ni jambo ambalo ukishafeli mara mbili, japokuwa ya pili sidhani kama naweza nikasema imefeli.
Yeah.
Inaweza system tu ya namna ya uchezaji, wakaona wanamtumia tofauti.
Okay. Yeah.
Yaani matakwa kwa kama unajua Doumbia ameonyesha kitu. Tumeona hata mechi ilivyoingia dabi ya Simba, alionyesha utulivu, akili yake, pasi zake anavyopiga, ila nafikiri nafasi ambayo anaipatiwa inaweza kasi sahihi kwake.
Yes. Yes.
Wanamforce kucheza attacking, ule sio attacking. Ule ana sifa ya kuwa holding, yani holding ni mtu ambaye mtu sema ambaye mtu alikana vuna labda kina Rodri wale, kuna kina Xavi Hernandez. Alio kimchukua Xavi Hernandez ukampanga namba 10 enzi zile utampa adhabu tu. Kwa ni viungo ambao wanahitaji sehemu ambao wata control team, wana control mpira, yani ataamua mpira uende wapi.
Yeah.
Yani sio viungo ambao unajua ukiangalia mfano Barcelona ile Xavi na ana kiungo hatari, si ndio? Lakini Xavi na Daniel Alves, Alves ana assist nyingi kuliko Xavi Hernandez. Mimi najua hilo. Sio nzuri Kwa sababu sifa ya Xavi Hernandez, sifa yake ilikuwa sio kupiga pasi za mwisho, ku control team.
Okay. Yeah.
Sasa ndio ukimwangalia Doumbia ndo ana sifa hiyo. Kwa hiyo siamini kama amefeli, naamini labda system inayomhitaji tofauti na yeye. Sio nzuri anachotoa.
Yes.
Sasa unakuja kwa striker huyu. Cha kwanza striker mwalimu mwenyewe ndio huyu mwalimu.
Mwalimu, yes.
Ndio imekuwa chaguo lake. Haikuwa target ya Yanga. Mwalimu amekuja, ametazama namna mpira anataka kucheza na kitu ambacho anataka kukifanya.
Yeah.
Nimsikia kama juzi anasema kuna wakati anatamani atumie 442. Atumie 442 kwamba ma striker wawili.
Yes. Yes.
Lakini sasa kuna type labda anahitaji striker, ndio ameamini kwa depth inapatikana.
Yeah.
Sio nzuri. Ndio usajili ambao alisisitiza yeye mwenyewe na hata Yanga kufanya, na kile kama kuna gharama ametoka amezingia Basi mwalimu ndio amefanyaje, amesisitiza. Kwa hiyo ikiwa kitu mwalimu amekihitaji na yeye ndio ametoa option, kwa anajua namna gani kwenda kukitumia. Sasa wengi unakuta wana kama mfano ule Bigirimana sio mahitaji ya mwalimu. Klabu kama klabu, sio nzuri. Dumbia sio mahitaji ya mwalimu, klabu kama klabu. Kwa mwalimu anapokuja sasa anaweza akwambia fanya kitu fulani. Kwa kumbe wewe ikawa tofauti na mwalimu anavyotaka. Sio nzuri. Lakini mwalimu anapomtaka mtu anajua kwamba huyu namchukua namtumia katika aina fulani na atanipa kitu, kwa sababu alishawahi kumfundisha huyo mchezaji ni timu taifa ya Angola na ameweza kutoa kitu ambacho yeye anaamini anaweza kufanya akasaidia. Kwa hiyo tupende kuvipa vitu nini muda, sio nzuri eh? Kwa sababu anasema usiache kujaribu, yani usiache kuchimba, chimba mpaka ipo siku utakutana na dhahabu. Kwa hiyo yani usiogope yani kama kuna mchezaji yupo ati Ulaya apatikana ukaogopa, tumchukue Bigirimana alifeli, huyu ni Bigirimana. Tumemchukua Dumbia naye hatumuelewi, huyu ni Dumbia, huyu ni Depu. Huwezi jua nini atakupa. Sio kila anayekuja kutoka sehemu anaweza kufanyaje. Tunao mapira kibao hapa ametoka Ghana. Wote walikuja hapa Ghana hapa, wote wamefaulu?
Hapana.
Na wote wamefeli?
Hapana.
Wapo ambao wametoka Kongo, wote wamefaulu?
Hapana.
Na wote wamefeli?
Hapana.
Wapo ambao waliotoka sui Mali, waliotoka sui Kameruni, wapo waliofaulu, wapo waliofanyaje?
Wamefeli.
Lakini timu zilikata tamaa kusema tusende Ghana, tusende Ivory Coast.
Hapana.
Haiwezekani. Kwa hiyo nao Yanga wasikate tamaa, wakisikia mchezaji yote yupo anapatikana kutoka Ulaya watumie hiyo nafasi, kwa sababu anayekopa Ulaya akija hapa kama inakubali tofauti na anatoka Afrika.